Mama, karibu, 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 karibu. Nikupe diplomasia.
No, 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 no.
Kuna diplomasia zinatakiwa zipate nyumbani, umesikia? Ujue walimu kama sisi kuna na walimu kuna vitu tunavipata. Tunapajua kwa mwalimu. Karibu ndio nyumbani kwangu hapa kwa mwalimu. Tangulia ndani, tangulia ndani. Karibu, karibu sana, karibu, karibu, karibu. Karibu tukae mama, karibu tukae, karibu tukae. Karibu tukae. Karibu mama. Karibu sana, karibu sana mama. Karibu, karibu.
Asante. Kwa mwalimu naishi pazuri. Hii nyumba yako kwani au umepanga?
Hapa mama ni kwangu kabisa, nimejenga mwenyewe, naishi tena mwenyewe. Unajua kabisa sisi walimu wa diplomasia tunakuwa na vitu amazing amazing. Kwanza hataki kelele kelele na nini, na ndio maana nikasema huyu mwanafunzi angalau aje hapa ni nyumbani kwangu kwa mwalimu wa diplomasia. Ehe, vipi masomo yameendaje leo?
Ah, masomo ya leo yameenda vizuri, wanafunzi leo tumeelewa leo.
Umeelewa? Mathematics yule mwalimu mpya naona namtolea jicho, hebu niambie kulikoni.
Amna, yule mwalimu je, nampenda kwa nini? Anafundisha vizuri, yaani akifundisha anatulia. Wanafunzi leo tunakuwa tunaelewa vizuri.
Ndio. Sasa nikuulize swali moja, mkoje na yeye?
Amna, mimi namwangalia kama mwalimu wangu.
Usinifiche kwa sababu ukinificha mimi yawezekana nikakuletea shida, nikakuambukizia shida, nikakuambukizia malaria, nikakuambukizia UTI. Kwa hiyo angalia usije ukanificha ficha. Mimi mwalimu Kapipi najua, nina wanafunzi wangu najua mwanafunzi wangu yuko hivi yuko hivi. Niambie mwalimu yule mpya mpoko vipi naye?
Yaani tupo kama mwanafunzi na mwalimu.
Mwanafunzi na mwalimu. Sasa hii swala ya kunyezana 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 ovyo ovyo ni kwa vipi?
Kwa hiyo ndio tunakaa wanaangalia mimi. Mimi namwangalia kama mwalimu wangu.
Unajua wewe ni mwanafunzi wangu. Alafu sikiliza. Umepapenda kwanza kwangu?
Pazuri nimepapenda.
Pazuri? Sasa nataka nikufanye friend teacher. Class friend teacher, unasemaje? Class friend teacher. Ayo. Mwalimu wa diplomasia.
Aha.
Nataka nikufanye rafiki yangu. Uko tayari?
Yaani mwanafunzi na mwalimu wawe marafiki, si ndio?
Yaani mwalimu wa diplomasia na klasi wako
Marafiki. Sawa.
kweli?
Si mwana nini urafiki? Yaani mwalimu na wanafunzi wawe marafiki.
Sasa kuna ule urafiki unaweza ukaja ukalala hata kwangu, umeona? Ukaja ukashinda kwangu, ukala kwangu, yaani kila kitu kwangu. Sabuni ukitaka nakupa kwangu, ukitaka chipsi kwangu, ukitaka nini mafuta kwangu, madaftari kwangu. Yaani mwalimu tofauti na mtoto, mwanafunzi tofauti na mtoto. Ndio maana nikasema teacher for class friend. Yaani ndio hicho, unaonaje?
Sa mwalimu unaposema hivyo mimi nyumbani naambia vipi? Nawaambia vipi?
Naambia umepata rafiki mpya.
Rafiki mpya? Wakiniuliza wa kike wa kiume?
Utaambia katikati, mwanamume sio mwanamume, mwanamke sio mwanamke. Umekuwa pekee. Yaani umekuwa ukikaa kichwani kwangu hutoki. Yaani kwenye nafsi yangu huchomoki. Kila nikilala dati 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 dati. Nina mpango kwanza nikupige picha mama. Lakini kwa sababu upo, unaonaje hilo swala hilo? Naomba nikubalie.
Wanafunzi zangu wasijui.
Nitakutunzia siri kama ninavyotunza mtihani. Au sio?
Okay, haina shida.
Halafu nataka nikununulie simu ili uwe unakuja nayo shuleni. Tuko pamoja?
Asante mwalimu Kapipi kwa kutaka kuninunulia simu.
Ndio.
Ila mi simu ninayo hapa.
Simu nayo?
Simu ninayo. So mimi na mwalimu mkuu tuna mahusiano ya kipenzi na mwalimu mkuu.
Unasemaje?
Ndio hivyo mwalimu. Ila ukitaka kuninunulia simu kama ulivyosema mwalimu na mwanafunzi, kwa best friend, haina shida.
No, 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 no.
Nitakuwa na simu.
Embo kwenda. Naomba uondoke.
Niondoke mwalimu?
Naomba usahau kama leo umemtembelea mwalimu Kapipi. Please. Naomba uondoke.
Kwa hiyo masomo tena basi.
Akufundishe mwalimu mkuu. Toka!
Haya, kwa heri mwalimu.
Hakuna cha kwaheri.
Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscriber, Kapipi Comedy. Eh bwana, naye kidogo ananyanyuka. Usisahau basi kulike kwa raha zako.